Dar es Salaam Young Africans tumejiwekea malengo, si ndio? Mwanzo kabisa tulizungumza malengo yetu sisi ni kufika hatua ya makundi.
Malengo yenu ni kufika Malengo yenu ni kufika Dar es Salaam Young Africa.
hatua ya makundi. hatua ya makundi. Ndio, wao kumsikia rais amesema kwamba malengo ya Dar es Salaam Young Africans ni kufika hatua ya makundi, sawa? Lakini Simba walisema malengo yao ni kufika nusu fainali. Sisi tumeishia hatua ya makundi ambayo tulijiwekea malengo, tena kwa alama 8.
Kwa hiyo nyie mmefanikiwa.
Tumefanikiwa ndio, tena kwa alama 8. Hizo alama 8 tumezipata sisi.
Lakini kapteni wanasemaga nyie hamvukage alama 8.
Wao wanasema, lakini twende kwenye malengo ya klabu. Malengo yetu sisi tumesema tunahitaji kufika hatua ya makundi, tumejiwekea sawa malengo yetu. Wao Simba wamejiwekea malengo, wanataka wafike nusu fainali. Nani ambaye amefeli? Nakuuliza wewe mwandishi, kati ya mimi ambaye nimesema malengo yangu mimi ni kufika nusu fainali, ni kufika hatua ya makundi, na yule ambaye amesema malengo yake ni kuingia mpaka nusu fainali, ni nani ambaye amefeli?
Huyo aliyosema kwenda fainali.
Alisema atakwenda mpaka nusu fainali.
Ndio.
Huyo ndio aliyefeli. Kwa hiyo lazima tuwaambie Watanzania na mashabiki wa mpira, mnahitaji kuwapongeza wanayanga na Dar es Salaam Young Africans kwa jumla kwa kuwa tumefikia malengo tuliyojiwekea.
Haya, sasa kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby ambao utapigwa Zanzibar. Kwa mimi kumbukumbu zangu za haraka sikumbuke mara ya mwisho ambapo Simba Sports Club na Yanga wamecheza Zanzibar kwenye ligi kuu, ila Mapinduzi wamewahi kucheza. Hii inaweza ikawa ni mechi ambayo iko tofauti kweli kweli. Kwenu nyie mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika, kimaandalizi mnajiandaaje?
Tumejiandaa vizuri na tumeipokea vizuri kwa sababu kwanza, jambo la kwanza, sisi Simba tumemfunga mara 6 mfululizo. Tunajiamini. Yaani mimi na mtu wa Simba ukiniweka naye karibu hapa, yaani ukimuuliza mtu ambaye anajiamini kwa kuingia kwenye mchezo huu ni mimi. Na nitumie nafasi hii kuwaomba mashabiki wa Yanga tujitokeze kwa wingi kwa sababu mechi ni yetu. Twende New Amani, gereza kuu la Guantanamo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mawili. Huenda mashabiki wa Simba wasiende kabisa Zanzibar kwa sababu wanajua wakienda kule, yani hakuna watakachotoka nacho. Watakwenda watapigwa kipigo cha mbwa mwizi na watarudi nyumbani, maumivu yatakuwa yanaendelea.
Wanasema Simba hii ni tofauti sana, Libasse Oula imekuwa ni Simba ambayo imeimprove kweli kweli. Hauoni kama itakuwa ni mechi ya tofauti kweli kweli?
Na natoa agizo kuanzia sasa, naenda kawaambia mashabiki wa Simba tunahitaji mchezaji mmoja au wawili, watutajie ni nani kati yao ili tuchukue pointi 3, lazima tumkabe. Mwanzo alisema ili umkabe, ili uchukue kombe lazima umkabe Elie Mpanzu ndio ukazichukue kombe. Tukakutana na Mpanzu Chali cha Mende tukachukua kombe. Sasa hivi kuelekea kuzisaka alama 3, tuambieni kuanzia sasa, Mandala popote ulipo na wenzako kina Kisugu, jitokeni hadharani mseme ni nani mnaitaka tukikutana naye ili tuchukue alama 3 tumpime umri.
Wanasema
amekwambia Ino Loemba.
Amemsema Loemba. Safi sana. Tutakutana naye inshallah kwa uwezo wa Mungu. Lakini Salome, fikisha salamu kwamba Buba atakuwepo. Umemuona Buba, spidi yake bajaji ikalale, bodaboda ikalale. Ana spidi mithili ya nini? Ametoa pasi ya kwanza, alafu akaiomba kwa mbele, kawekewa, kaenda kafunga goli. Unaweza ukaona ni mchezaji mzuri kiasi gani. Na ni kwanza tu leo, ni kama mazoezi tu. Lakini kwenye mechi mtakwenda kushuhudia vingi. Atakuwepo tarehe 1 inshallah kwa uwezo wa Mungu, lakini sio yeye tu. Dep atakuwepo. Pacome atakuwepo, injury yake ya kawaida tu. Clement Mzize na wengine wote. Kwa hiyo wauaji wapo, mahakimu wa kwenda kuhukumu mchezo huo katika gereza la Guantanamo wako salama, wanaendelea kuperuzi sheria na kanuni.